Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya muda mrefu kidogo kuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea na wengi wakiamini kabisa kwamba Simba huenda angeenda kwa siri nchini Afrika ya Kusini, lakini hatimaye ameamua kwenda na mrembo Zuchu. Wakiwa wawili hao, hivi karibuni tumeendelea kuona wakiwa wamehiti katika ngoma zao mbalimbali, lakini sasa wawili hao wameweza kutoa nchini Afrika ya Kusini, na hivyo basi bibie Zari alikuwa na jukumu la kuweza kuwapokea mtu mzima Simba pamoja na Zuchu. Na awali ilisemekana kwamba Zari aliwahi kumtetea Zuchu kwa kusema kwamba Zuchu hawezi kuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, kwamba Zuchu ni mfanyakazi mwenzake au mwajiliwa ndani ya WCB ambayo ni record label ambayo inamilikiwa na mtu mzima Simba. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo hilo limekuja kutokana na zile taarifa ambazo zina uvumi mkubwa kabisa kwamba wawili hao wamerudiana. Lakini jambo ambalo kiukweli linasikitisha watu ni kwamba ile video ya Cheche haipo tena katika mitandao mbalimbali kama vile platform ya YouTube. Ile ngoma ukiitafuta kwa sasa hauwezi kuipata. Hilo naweza nikasema ni pigo kidogo, lakini naweza nikasema muda si mrefu itarudishwa tena, na hivyo mashabiki wataendelea kuenjoy uwepo wa ngoma kama ile. Nini hasa kimeweza kuwapeleka wawili hao huko nchini Afrika ya Kusini? Hapa hapa Matukio Online TV utapata story nzima kutokana na vile sisi ambavyo tumeweza kuipata, na wewe itakufikia moja kwa moja. Bwana, hilo jambo naweza nikasema limekuwa ni jambo rasili kidogo, lakini pia vile vile wengi walikuwa wakijiuliza ni kweli inawezekanaje kwamba Simba akaelekea na Zuchu huko huko nchini Afrika ya Kusini, ili hali kwamba kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba wawili hao labda huwa na mahusiano ya kimapenzi. Je, Zari ameaminishwa nini mpaka kuweza kuwapokea? Kiukweli naweza nikasema pale watu ambapo walikuwa wamependana huwezi kuwabadilisha hata siku moja. Na maana kwamba imefikia stage wawili hao wanaaminiana, na tofauti na vile wengi ambavyo wanasema kwamba labda Zuchu ana mahusiano na Simba. Mama yake Zuchu mwenyewe aliwahi kulikanusha hilo na kusema kwamba labda waamue kuingia katika mahusiano katika kipindi cha hivi karibuni. Lakini mimi naweza nikasema jambo hilo pia Zari ameendelea kuonesha msimamo wake, na yeye kwa kuamini kabisa kwamba kama yeye ndiye mwanamke ambaye anastahili kuwa na Simba, basi litakuwa ni jambo zuri na jambo ambalo litapendeza zaidi, kwa sababu wengi wamekuwa wakipiga domo kwamba Simba hawezi kuwa na mahusiano tena kwa mara nyingine na mrimbwende huyo na mfanyabiashara maarufu kabisa huko nchini Afrika ya Kusini, bibie Zari the Boss Lady, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mashabiki. Na pia vile vile kiukweli Zari ameendelea kukonga nyoyo za Watanzania wengi kutokana na harakati zake ambazo anazifanya. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli yeye kwa upande wake atafurahi sana pale ambapo wawili hao watakuwa wamerudiana. Je, itakuwaje kama kweli hii taarifa Juma Lokole ataiacha kwamba wawili hawa wameweza kukutana tena kwa baada ya Simba? Hapa unaweza ukaona katika picha hii Simba akiwa na mtu mzima Don Fumbwe, lakini bila kumsahau Zuchu kwa mbali kabisa anaonekana, jambo ambalo kiukweli wengi wamelifurahia na kusema kwamba Simba sasa ameendelea kuonesha utofauti wake na pia vile vile kuendelea kufanya mambo kwa weredi wa hali ya juu zaidi. Kiukweli mashabiki wamekuwa wakimpenda sana Simba na kumpa sapoti kubwa kutokana na harakati zake ambazo anazifanya. Mimi pia nasema kwamba Simba ni moja ya watu ambao kiukweli wanapaswa kupewa pongezi na heshima ya juu zaidi, kwa sababu wanapofanya kazi hufanya kazi kwa ufanisi. Lakini pia vile vile hili ndilo jambo ambalo limeendelea kumpelekea Simba kuendelea kuonekana combination yake au bondi yake na bibie Zari the Boss Lady zinaendana, kwa sababu wawili hawa wote hawapo kilele mama. Wao kazi yao ni kupambana na kuendelea kuhakikisha kuona wanaendelea kupata kipato ambacho kinastahili kupatwa, na wao pia vile vile kujiingizia pesa nyingi zaidi. Kiukweli naweza nikasema mashabiki wao wanawakubali hawa watu kutokana na ushawishi mkubwa walionao katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile katika utafutaji, katika kila kitu ambacho nakifahamu. Kiukweli hawa watu wamekuwa mstari wa mbele kulihakikisha hilo. Mimi kiupande wangu naweza nikasema Simba pamoja Na bibie Zari wanayo namna yao ambayo kiukweli wewe pia ukiifata lazima tukuheshimu na tuendelee kutoa saluti sana, kwa sababu wawili hawa si watu ambao wao kazi yao kulala na kupumzika tu, hapana. Ni watu ambao kiukweli kila kukicha wanafikiria ni kwa namna gani wanaweza wakaichukua pesa ya mtu kwa njia iliyo ya halali, kwa maana ya ufanyaji wa kazi. Mimi nasema mashabiki wa Simba, mashabiki wa bibie Zari wanaendelea kuenjoy uwepo wa watu hawa, lakini pia vile vile kuendelea kuwasapoti watu hawa wawili, Simba akiwa ameweza kupata watoto wawili na bibie Zari the Boss Lady. Je, wale ambao au hata kama wewe ulikuwa na idea ile la kusema kwamba mtu mzima Simba anatoka na bibie Zuchu, ina maana kwamba kama ni kweli wasingeweza kutia maguu katika ardhi ambako bibie Zari yupo, lakini pia vile vile bibie Zari asingeweza kumpokea Zuchu. Kwa hivyo mimi naweza nikasema huenda labda hata wakati mwingine hilo jambo lingeweza kumtengenezea matabaka bibie Zuchu, kwa sababu Zuchu tunatambua bado ni msichana mdogo kabisa, lakini pia vile vile katika hata harakati za muziki bado karia yake haijawa kama vile ambavyo anataka, lakini pia vile vile tunatambua kabisa kwamba hivi karibuni tu Zuchu aliweza kutambulishwa. Ina maana kwamba anapoanza kuweka matabaka moja kwa moja inakuwa inamletea ngumu yeye hata katika harakati zake za upambanaji wa kila siku. Basi kuhusiana na jambo hilo, moja kwa moja tukasema kwamba mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV tuweze kukuletea taarifa hiyo, kwa sababu ni taarifa njema ya kuweza kujua Simba wapi sasa yupo. Na hivyo basi Simba ameweza kutua nchini Afrika ya Kusini kwa mrimbwende wake, kipenzi chake. Watu wengi wanaamini kabisa kwamba Simba kuachana na bibie Zari the Boss Lady, lazima kazi ya ziada ifanyike, licha kwamba kuna kashikashi ambazo zilitokea hivi karibuni, lakini wawili hao wameweza kurudiana tena kwa mara nyingine kutokana na taarifa za chini chini za kunyapia, na hivyo basi inakuwa ni jambo zuri, lakini mashabiki wanaendelea kuamini kabisa kwamba watoto ndio chanzo kikubwa cha watu hawa wawili kuweza kurudiana, licha ya kwamba wengi hawaamini katika hilo. Mwisho wa siku lazima ukubaliane na ukweli. Kama Simba kaamua yeye kurudiana na mrimbwende wake bibie Zari, wewe ni nani haswa mpaka upinge? Kiukweli ni jambo ambalo linafurahisha kwa wale watu wote ambao wapo nyuma ya masuperstar hawa wawili. Zari tunatambua kabisa kwamba ni moja ya watu ambao ni maarufu na pia vile vile wanajulikana kutokana na harakati zao. Kama unavyojua pia vile vile mpaka mtoto wao TIFFA amefata nyayo za baba na mama yake. Kwa hivyo nini maoni yako? Bila shaka kama una lolote unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo moja kwa moja kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtoto wa nguvu kabisa. Baki nasi, asante sana.